Sababu ya wewe umepatikana katika nyumba ya Bwana. So pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mighty name of Jesus. Nashukuru Bwana kwa sababu ametujalia afya, amani, furaha katika jina la Yesu. Leo tutaenda kujifunza tu Sunday ya kwanza tarehe 7 katika himizo Being Broken to Break Through. Being broken to break through. Hallelujah. Be broken to break through. Kwa Kiswahili, kubali kuvunjwa na Mungu ili uvunje mipaka. Kubali kuvunjwa na Mungu ili uvunje mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha tunatamani tuongezeke. Hakuna mtu anatamani kubakia katika nafasi moja. Kila mtu anatamani kutoka katika daraja moja ya maisha aende katika daraja nyingine. Na ndiposa Bwana akanipa ujumbe huu ya kwamba mwaka huu tutaenda kuvunja mipaka. Mwaka huu tunaenda kutoka kwa hali za kawaida tukiwa katika hali za kiungu. Ndiposa I desire by the end of this message today that we allow God to break us so that we can break through. When God has broken a man, that man can break through. Mpaka lazima Mungu akubali kufanya kazi ndio posa atapata upenyo. Haleluya. Tena nami katika kitabu cha Isaiah chapter number 45, nataka kusomea mstari wa pili. Isaiah 45 and verse 2. Asante Bwana.
Isaiah 45 mstari wa pili.
Yes. Sikiza vizuri.
Nitakwenda mbele yako
Nitakwenda mbele zako.
na kupasawishisha mahali palipo barusa.
Leo tukaambiwa mahali daraja zimevunjwa, Bwana atarejesha.
Amen.
Haleluya. Mungu anasema nitakwenda pamoja nao na nitapasawazisha mahali palipoparuza.
Amen.
Endelea mchungaji.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba,
Ambia mwenzako kuvunja vunja milango ya nini?
kuvunja vunja ya shaba, ya shaba Bwana,
Milango ya nini? Nani atavunja? Mungu atavunja. Bwana atachukua action, atavunja vunja milango ya shaba.
na kukatakata mapigo ya chuma.
Na kukatakata mapingo ya chuma. Haleluya.
Amen.
Ninaomba Bwana tutetee makuu katika jina la Yesu.
Amen.
Katika mahali kuna milango za shaba ya kwamba Bwana atazivunja vunja vipande vipande.
Amen.
Haleluya. Bwana anasema nitavunja vunja vipande vipande.
Amen.
Kwa hivyo anamaanisha hautaenda kwa nguvu za mwanadamu, bali utaenda kwa nguvu za Mungu. Na naomba upokee nguvu za Bwana mwaka huu. Yaweza kuwa mwaka jana ulilemewa maombi, lakini mwaka huu enda kwa nguvu za Mungu. Hatutazimia in the name of Jesus. Maana milango za chuma ni milango ambazo uwezo wa mwanadamu hauwezi ukaufikia. Lakini Mungu anasema nitavunja vunja milango za shaba. Haleluya. Maana kuna kitu anataka upokee. Ili upokee, kuna vitu anataka upokee, lakini kwanza lazima avunje vunje. Verse 3 inasema nini?
Nami nitakupa hazina za gizani
Nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa mahali pa siri,
na mali zilizofichwa mahali pa siri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
upate kujua ya kuwa mimi ni Mungu
nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli.
nikuitaye kwa jina lako. Haleluya. Sema Mungu ataniita jina langu.
Mungu jina langu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakupa mali iliyofichwa mahali pa siri. Haleluya. Ya kwamba Bwana anataka mwaka huu avunje vunje milango za shaba. Maana kuna watu wamesema hatutaendelea. Kuna watu wameapa hautapenya mahali fulani, lakini Bwana anasema atavunja protokoli zote. Atavunja mahali ambapo wanasema hautapita. Mahali wanasema hapa mwanadamu lazima Tuinamie, Mungu atajishika mwenyewe, ataingia mahali pale na kuvunja vunja. Haleluya! Sema Bwana nivunjie kila milango ya shaba iliyoinuka mbele zangu. Nitavunja milango ya shaba niingie mataifa. Nitavunja milango ya shaba katika biashara. Bwana nivunjie milango ya shaba, maana Bwana anataka ili ujue yeye ni Mungu. Haleluya! Naomba Mungu akushangaze mwaka huu. May God surprise you this year. God surprises people. Ambia mwenzako, allow to be broken so that you break through. Enda nami katika Mathayo 21. Enda nami katika Matthew 41, 21, 42 to 44. Mathayo. Utakubali kuvunjwa namna gani?
21:42.
To 44.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
hamukupata kusoma katika maandiko,
hamukupata kusoma katika maandiko
jiwe walilolikataa
jiwe waliolikataa
wahazi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Neno hili limetoka kwa Bwana,
Neno hili limetoka kwa Bwana.
nalo ni ajabu machoni petu.
Naomba upige mstari, nalo ni la ajabu. Jambo hili limetoka kwa Mungu, nalo ni la ajabu sana machoni petu. Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako, jiwe walilolikataa litanitetea mimi.
Jiwe walilolikataa litanitetea mimi.
Jiwe ambalo wazee walikataa litanitetea mimi.
Jiwe ambaye wazee litanitetea mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema hili ni jambo la ajabu sana machoni petu.
Amen.
Endelea kusoma.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Kwa sababu nawaambia ufalme wa Mungu tunaelewa kwa Israeli. Ambia mwenzako, mimi ni hilo taifa la kuzaa matunda.
Mimi ndilo hilo taifa la kuzaa hiyo matunda.
Ambia mwenzako, zaa matunda.
Mzae
Tingiza, tingiza, mwambie zaa matunda.
matunda.
Miti haina matunda,
Mti mwenye hauna matunda watu hawahitaji.
watu hawahitaji, inaweza kuwa kuni tu.
Ehe.
Haleluya. Lakini yangu haitakuwa miti ambayo ina matunda.
Amen. Yeah.
Lazima tuzae matunda kwa jina la Yesu.
Amen.
Mti wa matunda unatunzwa. Haleluya. Unaweza achilia mbuzi kule miti ya matunda, hata Mungu hawezi kubali ukuliwe. Kama una matunda hata kubali.
Yes.
Lakini ile mti haina matunda, unasema mbuzi inaenda tu inararua. Haleluya. Sema yangu iko na matunda.
Yangu iko na matunda.
In Jesus name.
In Jesus name.
Verse 44 ndio mahali nataka tushike vizuri. 44.
Naye aangukaye juu ya jiwe hilo
Naye angukaye juu ya ile jiwe, sema vunjika vunjika.
atavunjika vunjika. Vunjika vunjika.
Atakaye anguka atavunjika vunjika.
Naye yeyote ambaye litamwangukia
Na yeyote ambaye litamwangukia,
litamzaga tikitiki. Litamzaga tikitiki.
tiki, Waswahili wanasema hizo ni semi za tanakali za zitamsaga, yaani nataka kumaanisha sisitiza
Tikitiki.
tiki yo itamsaga.
Tiki. Tiki tiki.
Haleluya! Nataka ushike ufunuo ambao iko mahali hapa. Yule ataanguka juu ya neno la Mungu atavunjika, lakini yule litamwangukia litamsaga tiki tiki. Ambia wachawi watasagwa.
Wachawi watasiagwa.
Haleluya!
Hey.
Litawaangukia.
Hey.
Sema neno la Mungu litaniangukia, litaliangukia. Si nasikia maandiko? Yesu akasema ile ule ataanguka juu ya mawe atavunjika, lakini Yesu atarudisha. Lakini yule itamwangukia, shakata, itamponda ponda, itamsaga saga, tiki tiki,